Hujashikwa na wazimu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujashikwa na wazimu wa maombi, kama bado maisha yako inatembea tu kawaida kutoka Sunday, hakuna kitu kimebadilika, hauamuki kuomba usiku, haukuji kanisani kutafuta nafasi ya maombi, hausomi Biblia, something is wrong with you. Tell your neighbor something is wrong with you.
Something is wrong with you.
You need deliverance.
You need deliverance.
Praise the name of the Lord. Kama bado hujapatwa na hasira, yaani bado uko tu uko sawa, unaingia TikTok unacheka, something is wrong with you. Kuna kapepo fulani lazima katoke. From Sunday I think mimi niko na hasira ingine, na si hasira ya mwanadamu, ni hasira ya kiroho. And there are demands I'm making in the kingdom of God. Kuna vitu naitisha na fujo. Na siku ya leo nakufundisha kitu moja ambacho naitisha na fujo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Matthew 19:16, wacha niwasomee. Inasema, just then a man came to Jesus and asked, "Teacher, what good thing must I do to get eternal life?" "Why do you ask me about what is good?" Jesus replied, "There is only one who is good. If you want to enter life, keep the commandment." "Which ones?" he inquired. Jesus replied, "You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not give false testimony. Honor your father and mother, and love your neighbor as yourself. All this I have kept," the young man said. "What do I still lack?" Jesus answered, "If you want to be perfect," nataka ushike hiyo jina perfect, "go sell your possessions and give to the poor, and you'll have treasures in heaven. Then come and follow me." When the young man heard this, he went away sad, because he had great wealth. Then Jesus said to his disciples, "Truly I tell you, it is hard for someone who is rich to enter the kingdom of heaven. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eyes of a needle than for someone who is rich to enter the kingdom of God." Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, this is the word you've given us today. We are still persisting in faith. We are still persisting in prayer. We are still persisting in coming to the house of the Lord, because there's something we are targeting. There's a blessing we need. There is some powers we need to acquire for the glory and honor of your name. So today, open our eyes, open our mouth, open our hearts. Give us time and sessions of prayer so that we can be able to obtain what you have called for us to obtain. As we go through this word, take all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Nitakupeleka pole pole sana ili uweze kushika. Biblia inasema ya kwamba kuna kijana ama a young man alikuja kwa Yesu akamuuliza, "Mwalimu, ni kitu gani ambacho ninaweza fanya nipate eternal life?" Yesu akamwambia, "Obey the commandments of the Lord." Akamuuliza, "Gani?" Yesu akamjibu akamwambia, "Do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not give false testimony, honor your father and mother, and love your neighbor as yourself." Ule mtu akamwambia, "All this I have kept." Yaani haya yote yenye unasema nifanye, nimefanya. So Yesu akamwambia, akamuuliza Yesu, "What do I still lack? Ni kitu gani bado sijafanya?" Yesu akamjibu kwa upole sana akamwambia, "If you want to be perfect." And that is why I told you ushike hiyo word perfect. If you want to be you are perfect. If you want to be perfect. Wewe mwenye umekuja katika ibada ya siku ya leo, if you want Number 5, follow me. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema kwamba wakati huyu kijana ama this young man alisikia hayo maneno ya go, sell your possession, give to the poor, then come and follow me. Nataka ushike hiyo maneno. Go, sell your possession, give to the poor, then come and follow me. The Bible says aliposikia hivyo, na alikuwa tajiri, aliondoka hapo mbele ya Yesu akiwa amekasirika, akiwa ameudhika, akiwa ameondoa roho yake, akiwa he left very sad. Praise the name of the Lord. Sasa mimi nilikuwa najiuliza swali moja. Ni kwa nini Yesu anamwambia nenda uuze, upeane, alafu uje unifuate? Praise the name of the Lord. Ni kitu gani ambacho Yesu anajaribu kumpatia huyu mtu? Ni kitu gani ambacho Yesu anajaribu kumpea? Huyu mtu hajaua, haibaki vitu za wenyewe, hapeani ushuhuda wa uongo, ametii wazazi wake, amekeep the commandments of the Lord, anapenda majirani kama vile ambavyo anajipenda. Alafu Yesu anamwambia nenda uuze mali yako yote. Ukimaliza kuuza uipeane kwa watu maskini. Alafu ukuje sasa, you follow me. Na Biblia inasema kwamba kijana aliposikia hivyo, kwa sababu alikuwa tajiri sana, akaondoka akiwa amekasirika. Nikajiuliza swali moja, ni kitu gani ambacho Yesu anaitia huyu mtu? Anamwambia nenda kwanza uuze what you have na upeane what you have, alafu ukuje sasa unifuate. Ni kitu gani ambacho Yesu anajaribu kupea this young man? Na Biblia ikanijibu siku ya leo, na nitakwambia mahali Biblia imenijibu. Siku ya Tuesday, kama ulikuwa hapa, tuliongea about a young man who went to his father and told his father, "Father, give me the share of my inheritance." Praise the name of the Lord. Can I get an amen up to there? Can I get a better amen? Nataka tu unisikize tu. Kuna kijana tulisoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11. Huyu kijana inasemekana alikuwa na baba ambaye alikuwa tajiri sana. Kijana akaenda kwa huyo babake akamwambia, "Baba, ninataka unipe urithi wangu." Na kwa sababu mtoto alikuwa wa huyo baba, mtoto alikuwa amezaliwa na huyo baba, alikuwa biological father. The Bible says the only thing the father did is to give the boy the inheritance. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kile ambacho Yesu anaitia huyu kijana, anamwambia, "I want to give you an inheritance. I know you have wealth. Ninajua wewe ni tajiri. Ninajua unatii wazazi wako. Ninajua ya kwamba haupeanangi ushuhuda wa uongo. Ninajua ya kwamba haujaua. Ninajua ya kwamba haujatembea huko nje ukifanya umalaya, ukahaba. I know you are a good person. Now I Na tractor kama wale watu wako na mashamba kubwa, umekomboa tractor unalima wakati wa kiangazi. Watu wanakuangalia hivi wanashindwa, what is wrong with you? But the Bible says Isaac akapanda wakati wa kiangazi. Praise the name of the Lord. Nataka unifuate polepole. Alipopanda wakati wa kiangazi, Biblia inasema ya kwamba zile mahindi alipanda, nakumbuka hakuna maji na hakuna mvua, zikaendelea kukua. Zile ngano alipanda zikakua. Zile wheat ama zile tuseme nini kile inapandagwa mihogo, eh? Nini kile inapandagwa kwa shamba? Doma na ngwashi. Whatever he planted in the time of famine continued to grow. Praise the name of the Lord. Ikasemekana ya kwamba Isaac akavuna. Praise the name of the Lord. Isaac akavuna mara 100. Sijui kama unaona hiyo 100%. Akavuna mara 100 na alipanda wakati wa, na wacha nikumalizie. Alivuna mpaka Wafilisti wakasikia wivu. That is how dangerous the harvest was. Wakati wa kiangazi, mtu amepanda wakati wa kiangazi, alafu hizo chakula chake zimemea wakati wa kiangazi, alafu hizo mahindi zimezaa wakati wa kiangazi, alafu huyo mtu amevuna wakati wa, mpaka majirani, mpaka maadui ambao ni Wafilisti wakasikia wivu. And this man has planted in the time of famine. Now I have a question for you, juu umeniangalia vizuri na umefuata hiyo story. Ni uchawi gani, nitumie hiyo jina ndio tuelewane. Ni uchawi gani? Ati uchawi. Ni uchawi gani ambao Isaac alitumia? Because hiyo inaweza tu kuwa uchawi, sio? Mtu ambaye anapanda na anavuna na hakujanyesha. Praise the name of the Lord. Hakuna mahali kumenyesha taifa mzima, hakuna mtu mwingine amepanda taifa mzima, ni Isaac peke yake amepanda, ni Isaac peke yake amevuna, mpaka Wafilisti wana feel they envied him. That's what the Bible says. Wakasikia wivu wakiona mtu na tractor ana harvest mahindi na ni wakati wa kiangazi. Nikajiuliza, juu nilijiuliza when I was praying for this word, nikajiuliza Mungu, ni nini hii ambayo Isaac ako nayo ambayo watu wengine hawana? Ndio maana unatembea huku kwa barabara hauna hata pesa ya kuingia pikipiki. Can I hear somebody say amen? Ambayo ni 70 bob. Can I hear an amen? Alafu mtu mwingine anakupita na Prado na ameweka mafuta ya 5,000 na mnaenda the same place. Ni uchawi gani anatumia? Bwana Yesu asifiwe. Mimi natumianga 100 na lazima niamke mapema ndio nipatane na hiyo rainbow. Hey. Praise the name of the Lord. Nalipa 100 kutoka pale kwa stage kwenda mahali nafanya kazi Gilgil Road huko Industrial. I pay 100. My CEO, who also lives in Kitengela, ana fuel elfu kama sita kwa gari yake, analipa expressway 500 na tunaenda the same place. Ni kitu gani ako nayo nimekosa? Usiniambie ni masomo, usiniambie ni mali. Imani. Unataka kuniambia my boss ako na imani Praise the name of the Lord. Huyo jamaa hata sijaiona akiomba. Ako na nini? Determination, kudilive.
Inheritance.
Praise the name of the Lord.
Inheritance.
Nataka ujiulize ni kitu gani ambacho yule mtu ambaye anaishi hapo kwa nyumba yake personal, na wewe umekomboa karumu ka wenyewe kadogo, si ndio? Ni kitu gani huyo mtu anajua? Ni siri gani huyo mtu anajua ambayo wewe haujui? Na hiyo ndio nataka leo tuongee hiyo na tuende nyumbani, uende ukajipange. Praise the name of the Lord. Because hata mimi natoka hapa niende nikafanya nini? Nikajipange. Ni kitu gani huyo mtu ako nacho ambacho kinafanya anafaulu so much, na wewe unatumia tu the same route, Wengine tunabaki nyuma. And God told me the reason why Isaac alipanda wakati wa kiangazi na akavuna mara 100 mpaka Wafilisti wakasikia wivu ni kwa sababu Isaac had something we call inheritance. Praise the name of the Lord. Yaani Isaac alikuwa na urithi wa babake Abraham. Babake alikuwa amebarikiwa na Mungu kiwango ya kwamba hata akipanda wakati wa kiangazi atavuna. Hata akifanya nini wakati kunakaa aje, he had that blessing. Alikuwa amebarikiwa. He had an inheritance. Na ndio maana huyu Isaac, because he is the son of Abraham, anapanda katika taifa la wa maadui wa Mungu. Wafilisti ni maadui wa Mungu. Na ndio maana mimi nikisikia mtu anaenda Saudi Arabia, because the Philistine nation today inaitwa Saudi Arabia. So nikisikia mtu anaenda Saudi Arabia na mhurumianga. Praise the name of the Lord. Because anaingia katika taifa la nani? La Wafilisti. Na yule Mfilisti ambaye tunajua sana anaitwa Goliath. Hakuna mtu ajui Goliath. Goliath was a Philistine. Watu ambao hawajatahirishwa, watu ambao wanachukia wana wa Israeli.
Ndiye anahubiri. Sasa ako kwa jukwaa. Anasema mimi mnaniona hapa. Sijui kama kuna siku nitasema hivyo. Mungu anisaidie maybe siku moja niseme hivyo. Praise the name of the Lord. Akasema mimi mwenye mnaniona hapa, ninatembea na ndege zaidi ya matatu. Yaani anatembea kwa ndege zaidi ya kutembea kwa matatu. Kumaanisha huyo mtu leo ako Canada, kesho ako Australia, akitoka hapo anaenda Ethiopia, anatoka Ethiopia anaingia Rwanda. He is always on the air. And you? Unakwanga wapi? Unatembea wapi? Route 11. Nikaambia Mungu mimi sirudi kwa crusade tena. Yaani huyo jamaa anasema ametembelea ndege. Yaani ile mara ametembelea matatu anaweza hesabu. Lakini ile mara ametembelea ndege hawezi kuhesabu. Ameenda 156 nations. 156 nations. Nilitoka na hasira na sijairudi crusade. Juu nilishindwa, what am I doing here? The only time I traveled by air, I went to Kisumu. At least mimi nimefika Kisumu. Kama umefika Kisumu, inua mkono. Praise the name of the Lord. I went to Kisumu na ni 30 minutes. Nikiwa juu ya ndege 30 minutes I was in Kisumu. Kuna watu hapa na siongei hivyo nikiangalia mtu hawajaingia hiyo ndege. Na you are over 20. You are 25, you are heading to 30. Praise the name of the Lord. Hata huna tumaini ya kuingia kwa ndege kwa sababu unasema uko na possession zako, unasema mimi ndege hata haijai nibeba, mimi hata kwetu uko na hizo possession. God is telling you, go sell your possession. Go and sell your, then give your life to Jesus. Maanisha, give your life to Jesus. Wacha kuokoka nusu leo na kesho haujaokoka. Unakuja kwa kanisa leo na Sunday hautakuja. Unakuja umechelewa. Your character does not show you are born again. The way you dress does not show you are born again. Go home, sell your position, give your life truly to God, then come. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Can I hear somebody say amen? Then when you come, come and tell God, Father, now give me my inheritance. Give me my inheritance. Juu kuna vitu Mungu ataangalia kabla hajakupatia inheritance. Are you his son? Hakuna mtu anapeananga urithi kwa jirani. Hakuna mtu anapeananga urithi kwa mtoto mwenye si wake. Ile mali niko nayo saa hii, nikizeeka ama nitake kupeana, I'll give to my children. Praise the name of the Lord. Na even though today I'm calling you Irene, my daughter. Hey Irene, my daughter, come. Wakati wa inheritance siwezi nikakuita my daughter. I will call Penina my daughter. Praise the name of the Lord. So ni kumaanisha kwamba hata saa hizi nikikwambia you are my daughter, you are my son. If I want to share my inheritance, because I never gave birth to you, I cannot give you my inheritance. Praise the name of the Lord. Naye Mungu ako hivyo mpaka umaanishe na uishi kama mtoto, ukae kama mtoto, utumike kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa mbinguni anasema ninajivunia huyo msichana kwa sababu ni mtoto wangu. Ukiitisha inheritance utapatiwa. Let me tell you one thing. I will never complain why my boss anapokeanga mshahara wa 2 million and above. Nikipokea ile napokeanga kila mwezi. That man, na kama ninadanganya hapa kuna watu wanaweza sema si uongo. 6 a.m. anakuanga ako karibu kwa ofisi. Mimi 6 a.m. ndio ninajaribu kuangalia kama alarm imelia ama haijalia. Huyo mtu anaingia kazini 6 to 6:30 from Monday to Friday. Na mimi naingiaga 9, wakati mwingine 10:15, wakati mwingine 10. Nimechelewa tu huku tu mtaani tu. Alafu niambie tukikuja kugawiwa inheritance nitapewa Prado. No. My character inaninyima hiyo investment, inaninyima hiyo inheritance. Na wacha nikuulize, ukiingia kwa program ya kanisa ile yenye iko pale kwa mlango, hiyo ndio inakunyima inheritance. Hiyo inasema nini? Sunday service starts at 9. What time do you come? Your character has a problem. Praise the name of the Lord. So hata ukienda kwa Mungu umwambie, "Give me my inheritance," Mungu anaangalia character. Kwanza unadisqualifyiwa. Praise the name of the Lord. Haya, Mungu anaangalia capital. Capital yako in the spiritual realm. Ni kitu gani umeshikilia? Maombi hauombangi. Kufunga haufungangi, unasemanga unaumangwa na tumbo. Huwezi funga, uko na ulcers. Kuomba huwezi omba more than an hour. Unakuja unasema ra, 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 amen. And you want God to invest in you. You want Jesus kutoa mali yake akuwekea kwa mikono yako, itakuwa ngumu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake wakati huo mwanaume aliondoka, akamwambia, "It is very difficult for a rich man to enter the kingdom of God." Akasema mpaka ngamia, wewe unajua ngamia inaweza ingia kwa tundu la sindano. Unajua tundu la sindano, ngamia inaweza ingia kwa tundu kuliko mtu ambaye ako namna hiyo, ako na character ya namna hiyo kuingia katika ufalme wa Mungu. So kile ambacho kina kudisqualify is your character. Praise the name of the Lord. Umeokoka, hauko sure. Tabia zenye uko nazo hakika zikipimwa katika ulimwengu wa kiroho si za mtu ameokoka. Masengenyo uko nayo, unaongelelea majirani, unaongelelea watu wa kwenu. Praise the name of the Lord. Your character is not good. So when it comes to receiving an inheritance, hauna inheritance. That is why unaona kuna watu wanapaa na kuna watu wanatembea. Kuna watu airport wamejaa, wanaingia Emirates, Saudi Arabia na ndege zingine wakielekea, wanaishi kwa mahoteli kama Serena na Hilton, and then there is you. Praise the name of the Lord. You have to change your character. Ndio haucommit, mimi I don't commit adultery. In fact, the last time I saw a man, it's okay. Praise God. Can I get an amen?
Amen.
I don't steal. It's okay. Hallelujah.
Amen.
But how is your character? How do you come to the house of the Lord? Sasa hiyo ndio imekufungia kupata kile ambacho Mungu alikuwa akupatie. Na ukiendelea hivyo, you may never get those properties. You may never get your inheritance. And let me tell you something. Go to Ephesians. Tumalizie na Ephesians. Let me read for you one verse in the book of Ephesians. Nikwambie how to obtain this inheritance. I wish I can get my Bible quickly. In the book of Ephesians, chapter 11, verse 13. I want to read for you. Inasema hivi. In him, in who? Christ. Okay? Nimekwambia lazima you give your life to Christ. Now when you give your life to Christ and you become a person with a good character, you will obtain, ama you have obtained an inheritance. Praise the name of the Lord. That is Ephesians chapter 1, verse 13. In him, we have obtained an inheritance. Kile kinafanya Isaac afaulu wakati wa kiangazi, apande wakati wa kiangazi, avune wakati wa kiangazi, is because in him he has obtained an inheritance. Praise the name of the Lord. Na hiyo inheritance inapatikana aje? The Bible says inapatikana having been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Inamaanisha kwamba Mungu pamoja na Roho pamoja na Yesu Amekwasika. Na kuna watu hata leo wataondoka mbele ya Yesu wakiwa wamekwasika. How is your character? Ukienda pale Family Bank, uambie unataka loan, watakupatia fomu kama hii. Iko na makaratasi mingi, uende ufanye nini? Ujaze. Uende ujaze mpaka your bank account. Ujaze your M-Pesa number. Ujaze kila kitu hapo, ujaze your next of kin. Na utafuta watu wawili guarantors wakusainia ya kwamba wanakuelewa. Alafu upeleke wa process wakupatie loan. Lakini kuna wakati utaandika hiyo makaratasi upeleke, urudi after 2 days wakwambia you are disqualified. Why? Because unapowapatia your M-Pesa number, wanaenda kwa Safaricom, wanaitisha your statement. Wanaangalia pesa yenye unapatanga within a day na ni kitu gani unafanyanga nayo. Wakienda watakuta uko na Okoa Jahazi, uko na hiyo ingine, uko na Tala, uko na gani ingine, Fuliza, hiyo kosa ndio umeongoza nayo. Uko na Hustler Fund, ulikataa kulipa 500 ya serikali. Character yako inaonekana vizuri. Hakuna mtu atakuuliza una Hustler Fund? No one. Hakuna mtu atakuuliza uko na Okoa Jahazi? No one. Lakini watakuitisha namba yako yenye una deal nayo every day. Waende waprintiwe kwa Safaricom, wakiangalia waseme huyu ni mkora, huyu hatuwezi mpea loan. Hata ile alichukua ya serikali hajawahi fanya nini? Hajairudisha. Your character is bad. So work on your character. The way you come to the house of the Lord, the way you give your time to the kingdom of God, the way you talk in the house of the Lord, the way you carry yourself in the house of the Lord. Now give your life to Jesus. Wacha kukaa kama haujapeana maisha yako kwa Yesu. Kama hujawahi sema ombi la toba, ujue bado haujaokoka. Ni kutudanganya unatudanganya. Mpaka ukuje hapa mbele, mbele ya kikundi cha watu na mbele ya mtumishi wa Mungu, upige magoti, urudie ombi la toba. Hapo ndipo utajulikana mbinguni umeokoka. So hebu enda ujiulize kama umeokoka. Na kama haujaokoka, ujue hakuna inheritance uko nayo. Utakuwa unaweka biashara, shetani anakuja anafunga. Unapata kazi, shetani anakuja anakufukuza. Because you don't have an inheritance. Can I hear somebody say amen?
Amen.
Can I get a better amen?
Amen.
Kuna vitu tatu ambazo inheritance inafanya, nikimalizia. Number one, when you receive an inheritance, it empowers your identity. It empowers your identity.
Identity.
Right now, my brother anaitwa Jeff Boro Juu huko hata, hey, even the way I will dress. Praise the name of the Lord. Even the way I will carry myself. Sasa unaniona hapa na rubbers juu nimetembea hata nimetembea tu kama wewe. But if I was coming here with a Range Rover, do you think I would come the way I'm looking? No. So hiyo inheritance inabadilisha identity, inabadilisha lifestyle, na ina redefine your assignment. Kama ulikuwa unaishi kwa single room na unalala chini kwa mattress, unajikuta sasa unaishi kwa one bedroom and you have a bed and you have a TV and your children are going to a good school. The assignment the Lord has given you inakuwa redefined. So what you need is an inheritance. Praise the name of the Lord. Na kama kuna kitu utaenda nyumbani kuombea, Utaenda ugongagonge milango ya nyumba yako, umwambie Mungu, give me my inheritance. Praise the name of the Lord. Give me my inheritance. Na unamwambia because it will empower my identity, because it will change my lifestyle, because it will redefine my assignment. Praise the name of the Lord. Hakuna kulala, hakuna kulala. Kama wewe unalala vizuri mpaka asubuhi, uko na shida. Kama ukosi usingizi, we need to pray for you. Praise the name of the Lord. But you need to tell God, change my story, change my life, change my destiny. Na hutafanya hivyo kwa urahisi. Kwanza itabidi uamue kupeana maisha yako kwa Mungu ukiwa umeinua mikono miwili. You surrender your life to Jesus. Na kama hutafanya hivyo, wewe na huyu kijana mnafanana. Utaondoka kanisani ukiwa umekwazika. Bwana Yesu asifiwe. Can you stand up on your feet? Raise up your hands to the Lord and tell Father, Father, give